Faida za kuhesabiwa ni nyingi, lakini mojawapo kubwa ni kuiwezesha serikali kupanga mipango ya kiuchumi na kijamii katika eneo husika. Usipohesabiwa utaifanya serikali ishindwe kutekeleza wajibu wake kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya kijamii na kiuchumi kwenye eneo lako. Siku za kuhesabiwa ziko sita. Tunaanza tarehe 24 hadi tarehe 28. Wito wangu ni kwamba hakikisha katika siku hizo sita unakutana na karani wa sensa. Siku ya kwanza ni tarehe 23, kwa maana ya kwamba usiku wa kulala kuamkia tarehe 23. Usipokutana na karani wa sensa tarehe 23, hakikisha unakutana naye 24, 25, 26, 27 au 28. Ikitokea kwamba hautakuwepo nyumbani, unamwacha mtu ambaye anaweza kutoa maelezo ya kaya. Baadhi ya vitu muhimu ambavyo unapaswa kuacha kwa ajili ya kumsaidia karani wa sensa, kwanza ni majina yako matatu, lakini pia hakikisha kwamba unaelezea vizuri umri wako, hali ya ndoa, namba yako ya simu itasaidia karani wa sensa pale ambapo anahitaji pia kuwasiliana na wewe kwa ajili ya kukuuliza maswali zaidi. Lakini pia hakikisha unaacha taarifa zako haswa kwa upande wa hali ya ulemavu. Kama wewe ni mlemavu, hakikisha unaacha hali yako ya ulemavu. Ni vizuri pia ukaelezea mahali ulikozaliwa. Inawezekana mahali unapoishi siko ulikozaliwa, kwa ni vizuri ukaelezea umezaliwa wapi. Na lingine ambalo ni muhimu sana ni kuacha namba ya kitambulisho unachokitumia. Vitambulisho viko vingi. Kuna kitambulisho cha uraia kwa maana ya NIDA. Kama huna kitambulisho lakini una namba, acha namba yako ya NIDA. Kama una kitambulisho cha mpiga kura, pia acha kitambulisho chako lakini au namba yake. Lakini tunahitaji pia kujua elimu yako. Elimu yako kwa maana elimu ya darasa la saba, kidato cha nne au elimu ya vyuo vikuu. Kitu kingine ambacho ni muhimu sana kuacha pia ni masuala ya umiliki wa ardhi au umiliki wa nyumba au umiliki wa shamba, mifugo au kama unamiliki msitu. Taarifa zako zote ni siri kati yako na karani wa sensa. Mimi niko tayari kuhesabiwa. Wewe je?